Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024 hadi jana tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024, kwa kushirikiana na jamii katika falsafa yetu ya polisi jamii, limeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika mkoa wa Shinyanga na kuweza kukabiliana na vitendo mbalimbali vya uhalifu na wahalifu kupitia misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga. Kutokana na misako hiyo pamoja na doria hizo, vielelezo mbalimbali vimekamatwa kutokana na matukio ya kihalifu kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya pistol, aina ya Browning, nitawaonyesha iko hapo, ambayo ilitumika katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha huko katika wilaya ya kipolisi ya Msalala. Vile vile tumefanikiwa kukamata noti 42 bandia ambazo zingekuwa zina uhalali au thamani halisi, jumla yake ilikuwa ni shilingi 420,000. Yamekamatwa mabomba 10 ya maji ambayo yako nyuma yenu pale, ambayo yalikuwa ni mabomba katika mfumo wa maji katika mgodi wa Mwadui, nayo yameweza kupatikanika hapo, pamoja na pikipiki 5 ambazo zinahisiwa kwamba ni pikipiki za wizi ziko pale. Vile vile tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali vilivyotumika katika masuala ya ramli chonganishi, viko mbele yenu hapo. Tumekamata mtambo mmoja wa kutengenezea pombe haramu aina ya gongo, TV moja, meza mbili, kabati moja la kuwekea TV, milango miwili na madirisha manne ya chuma. Jumla ya watuhumiwa 25 wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na tuhuma mbalimbali za kufanya uhalifu na wameshafikishwa mahakamani na wengine walipewa dhamana wakati upelelezi unaendelea. Katika kipindi hicho ambacho nimewatajia cha mwezi mmoja, jumla ya kesi 8 zimeweza kupata mafanikio mahakamani kama ifuatavyo. Kuna kesi 2 za kulawiti, watuhumiwa wamefungwa kifungo cha maisha gerezani. Kuna kesi moja ya kujeruhi imehukumiwa, mtuhumiwa amefungwa miaka 3 gerezani. Kesi 2 za wizi, watuhumiwa wamepatikana na hatia na kulipishwa faini ya shilingi 300,000 kila mmoja. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mtuhumiwa amelipa faini shilingi 300,000. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha miezi 12, kifungo cha nje. Na kuna kesi moja ya kubaka, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha miezi 6 nje. Utauliza kwamba kesi ya kubaka mtuhumiwa anafungwa kifungo cha miezi 6 nje. Huyu ni mtoto mdogo mwenye, tuseme mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 na miaka 17 ndio ambaye amehusika kwenye hili tukio la kubaka na kufungwa kifungo cha nje cha miezi 6. Kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 3438 ya magari yalikamatwa pamoja na makosa ya pikipiki na bajaji 1496. Katika kipindi hichi cha mwezi mmoja, dereva mmoja wa basi ameweza kufungiwa leseni yake kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria za nchi ili kuweza watu wengine kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na uzalishaji, wakati huo mkoa wetu ukiendelea kuwa na amani na utulivu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.